Waziri wa Usalama Fred Matiang'i amesema kwamba nchi ingali kwenye hali ya taharuki kuhusu mashambulizi ya kigaidi licha ya kukamatwa kwa wafungwa watatu waliotoweka usiku wa kuamkia Jumatatu katika jela kuu la Kamiti. Hayo yanajiri wakati washukiwa sita akiwemo kamanda wa gereza la Kamiti Charles Mutembei wamewekwa rumande hadi siku ya Jumatatu, wakati mahakama itaamua iwapo watasalia kizuizini kwa mwezi mmoja kulingana na ombi la upande wa mashtaka. Mwanahabari wetu Seth Olale amerejea afisini kutoka gereza la Kamiti na hii hapa taarifa yake.
Pindi habari za kunaswa kwa washukiwa hao zilienea mitandaoni, wakuu wa idara za usalama wa ndani walifanya hima kujiandaa kuhakikisha kuwa hawangetoka mtegoni vyovyote. Wakiongozwa na waziri usalama wa ndani, inspekta mkuu wa polisi, mkuu wa DCI na kamishna jenerali mpya wa magereza na maafisa wengine, walitua Kamiti halahala tayari kuongoza operesheni. Waziri Fred Matiang'i wa usalama aliandamana na mwenzake wa masuala ya teknolojia ya mawasiliano Joe Mucheru kwa kikao cha faragha huku wakisubiri washukiwa kufikishwa Kamiti. Usalama uliimarishwa nje na ndani ya jela huku wafungwa wakisukumwa ndani ya vyumba vyao kuhakikisha hakuna kasumba ingetokea vyovyote ile. Saa 10 alasiri, ndege hii ya polisi iliwasili na wafungwa hao chini ya ulinzi mkali wa kikosi maalum cha kukabiliana na ugaidi ATPU. Moja kwa moja, wafungwa hao watatu Joseph Juma Odhiambo, Mohamed Abdi Ali Abikar na Musharraf Abdallah alias Shukri walibumburushwa na kubebwa hobela hobela.
I pray to God that we never get here as a country, because the level of anxiety the country got into was unnecessary because of the lapses that were here. But now that we have gotten them and we have officers we suspect failed in their duty to do this, we will ensure that the law takes its course and we bring all those who are involved to justice. The mistakes that were committed here on Monday are unforgivable. I mean, it was a very frightening, horrific actually, to say the truth, dereliction of duty on the part of some of us. And we have had a meeting with our officers. You know what His Excellency the President did yesterday in ensuring the changes were done. We now have a total of 9 officers in custody.
Angalau maafisa wanaolinda jela kuu la Kamiti wamepata afueni kufuatia kukamatwa kwa wafungwa magaidi. Hata hivyo, hali ya taharuki ungali upo, hasa kufuatia tangazo kutoka kwa waziri wa usalama Fred Matiang'i kwamba kutakuwa na mageuzi ama marekebisho kabambe katika jela.